Jirani yako, kama sio damu ya Yesu leo ungekuwa wapi na ungekuwa nani? Hebu muulize tuongee. Amekwambia angekuwa nani? Sikiliza, kama sio damu ya Yesu tusingeokoka. Damu ya Yesu ndio siri ya wokovu wetu. Alijitengenezea mwili ili aweze kuiwakilisha damu yake hapa duniani. Ukumbuke ule ulikuwa ni mwili, lakini damu iliyokuwemo ndani ya ule mwili haikuwa damu ya mwanadamu. Hiyo damu ya Yesu kama isingetolewa, kulikuwa hakuna kitu cha kutuondolea dhambi, hakikuwepo. Kwa sababu hata ukisoma Agano la Kale, dhambi zao hazikuondolewa, zilikuwa zinafunikwa. Kulikuwa na kumbukumbu la dhambi. Baada ya mwaka lazima urejee kufanya tena kitendo ulichokifanya mwaka jana. Sikia, damu ya Yesu ndio imetuondolea dhambi. Watu najua hawaelewi dhambi. Dhambi ni ndio mauti. Yaani ukiona dhambi hii hapa ina maana ndio mauti. Biblia inasema kwenye Warumi 6:23. Hebu soma hapo. Warumi 6:23.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa kila dhambi ilipo ina mshahara wake unaitwa mauti. Hakukuwa na kitu cha kuondoa ukali wa dhambi, adhabu ya dhambi, mateso ya dhambi kwenye maisha yetu. Mungu alipoangalia vyote alivyonavyo, hakukuwa na kitu cha kutuondolea dhambi isipokuwa damu yake mwenyewe. Kwa ilimgharimu atafute mwili ili ailete damu yake ili ifanye ondoleo la dhambi. Bwana asifiwe. Sikiliza, hakukuwa na kitu cha kututoa kwenye mikono ya mharibu, hakikuwepo. Kwa sababu mharibu alikuwa anatawala maisha yetu kihalali, kisheria. Alikuwa na haki zote kwa sababu ya kosa la Adam. Kwa aliweza kuyafanya maisha yetu vyovyote alivyokuwa anataka. Lakini baada ya damu ya Yesu, shetani hana mamlaka tena. Huo uwezo wa kuyatawala maisha yetu hana. Anachoweza kufanya kwa ujinga wa Kristo, shetani anaweza akakuvamia, anakuvamia, lakini kukumiliki hawezi. Ndio maana leo tuna uwezo wa kumwambia toka kwa sababu ya damu ya Yesu. La sivyo kulikuwa hakuna njia ya kumtoa. My God, kwa nini tusishangilie tena damu ya Yesu? Inastahili kelele mchana wa leo. Inastahili adhama mchana wa leo. Ukumbuke, kama sio damu ya Yesu, Si tulikuwa mbali na Mungu, tulikuwa mbali na Mungu, tumetengwa mbali na Mungu. Sio tu tumetengwa, tuna uadui. Sisi tulikuwa maadui wa Mungu, God. Lakini damu ya Yesu ilichokuja kufanya ikauondoa uadui, alafu ikatufanya sisi si tu tuwe washirika, lakini pia tuwe marafiki, lakini pia tuwe wana, yani tuliozaliwa kwa uweza wake kupitia neno lake. Kwa hiyo sisi ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Oh Jehova, unaelewa? Unapokuwa mwana, ina maana damu inayotembea ndani ya mwana sio damu yako, inakuwa ni damu ya yeye aliyekuzaa. Ndio wewe sasa ni muujiza unaotisha kwa sababu ya damu ya Yesu. Ishangilie tena damu ya Yesu. Haleluya. Tumesoma maandiko hapa, aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu. Oh God, nataka tuimbe aulae liwa na kui damu, asema uka ndani yangu nami uka ndani. Tuimbe tena, aulae au, imba kwa sauti, mwili wa na kuinywa na kuinywa damu,
Yangu
sema Bwana kaa ndani yangu na hukaa ndani ya.
ukaa ndani yangu, nami ukaa ndani yake.
Unajua, unapoona Roho Mtakatifu anatufundisha kuhusu damu, kuna mahali anataka atuchukue. Kuna sometimes unaweza ukawa umepewa kitu afu hujui kama unacho, na unaweza ukawa umepewa kitu afu pia hujui ukitumia. Damu ya Yesu ni damu tunaopaswa kuinywa. Haleluya. Tunapaswa kuinywa na mwili wake tunapaswa kula. Tusome maandiko kidogo tuweze kuona. Yohana 1:14. Yohana 1:14. Tusome.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha, sasa tusome wote kanisa zima. Pale wameshaweka moja, tusome.
Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa tunamuona huyu neno alifanyika mwili. Alipofanyika mwili ndio tunamuita Yesu. Lakini kuvaa kwake mwili kulimlazimu ili aweze kuiwakilisha damu yake iweze kufanya maajabu ya ukombozi wa maisha yetu. Sasa tunaposema tunakula mwili wa Yesu, tunakunywa damu ya Yesu, hiki ni kipengele cha maisha ya kila siku. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitendo cha kila siku. Ndio maana lugha ya Kiswahili inajaribu kuonyesha aulae, aulae, ina maana kila siku. Huyu wa Kiingereza anasema he who eats. Alafu anasema he who drinks. Unaona hiki ni kitu cha kila siku, wakati wowote. Na hii neema tumepewa mimi na wewe, kula mwili na kunywa damu. Lakini kuna siri, huu mwili na damu vimewekwa katika neno, kwa sababu yeye aliye mwili na damu ni neno. Kwa tunaposhiriki, oh God, neno la Mungu kwa kuliingiza, hapo unaingiza mwili na unaingiza damu. Niseme kwamba kila mtu alivyo ni matokeo ya anachokula. Simba hali nyasi, simba hali kibudu, simba anakula fresh meat. Ndio maana unamuona alivyo ni tofauti. Kinachomfanya simba awe hivyo ni aina ya chakula anachokula. Na wewe sio mwanadamu wa kawaida. Ndio maana Biblia inakwambia, ina maneno 365 inakwambia usiogope. Usiogope. We ni mfalme, usiogope. We ni jitu, usiogope. Wewe ni mkuu kuliko wote, usiogope. Umefanyika kuwa Mungu, usiogope. Wewe ni neno, usiogope. Wewe ni Kristo anayeishi, usiogope. Kuna aina ya chakula unachokula ndicho kinachokutengenezea hali ya kutokuogopa chochote. Anasema mtu aulae mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo mtu anasema yeye Baba ambaye ni asili ya kila kitu, yeye anakuja kukaa ndani ya huyo mtu. Alafu anasema na huyo mtu pia anakuja kukaa ndani yake. Hajichanganyi, lakini anataka kujionyesha kwamba wewe na yeye ni mmoja, hakuna wa kuwatenganisha. Mmeungwa na kuwa kitu kimoja, yeye ndani yako na wewe ndani yake. Nataka useme, sema mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Sema tena kwa sauti, mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Aha, Bwana asifiwe. Sasa nataka ujitolee macho, jitolee macho, kwa sababu kuna kitu Roho wa Mungu anakwenda kuleta mapinduzi makubwa kwenye maisha yako. Nataka useme kwa sauti, sema mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Nataka sasa uiseme mara 7. Nitahesabu 1, ikifika 3 utaanza kusema kwa sauti. 1, 2, sema.
Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Mimi ndani ya Baba na Baba ndani yangu.
Sikiliza, kuna ushirika wa aina nyingi, lakini huu ni wa kipekee. Kuna ushirika wa mtoto akiwa tumboni na mama yake. Huyu mtoto anakuwa ndani ya nani? Anakuwa ndani ya mama. Haleluya. Lakini mama awi ndani ya mtoto. My God. Ila ushirika ni ushirika una nguvu. Inapokuwa mtoto anakuwa ndani ya mama, ushirika unamwathiri huyo mtoto, unamwathiri huyo mama kwa miaka yote. Moyo kwa moyo, nyama kwa nyama, mfupa kwa mfupa. Ndio maana ukitaka kumgusa mama, gusa mtoto wake, kwa sababu ya ule ushirika ulioanza. Sasa mimi na wewe ushirika wetu umezidi. My God, ushirika wetu ni muujiza, kwa sababu haupo popote. God, kwamba mimi nakuwa ndani ya Baba na Baba anakaa ndani yangu. Sikiliza, tukisoma maandiko kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu 15, utasoma mwenyewe kwa sababu pia muda wangu ushaisha. Utasoma hapo kuanzia mstari wa 2 mpaka mstari wa 7 na wa 8. Pale anajaribu kutuonyesha ushirika. Praise God. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ni wa ajabu. Ushirika anazungumzia mti, lakini alikuwa azungumzii mti, alikuwa anajizungumzia yeye na wewe, jinsi ambavyo ushirika wako na yeye ulivyo. Akasema mimi ni shina, alafu wewe uliyeniamini wewe ni tawi katika hilo shina. Sasa nionyeshe shina linapokaa, nitakuonyesha tawi linapokaa, kwa sababu shina na tawi vimeungana, vimeungana. Yaani tawi alijitegemei. Sikiliza, tawi tangu utotoni halijitegemei. Hey. Tawi ukubwani halijitegemei. Tawi ujanani halijitegemei. Kila kitu cha tawi kinazaliwa kwenye shina, na shina liko hapo. Oh Lord, shina aliko Amerika, shina liko hapo ili lifanye mahudumio ya tawi sawa sawa na uhitaji. Namuona mwenye ushirika na Baba kuliko shina la mti na matawi yake katika jina la Yesu. Mahali pa shina pakiwa na utukufu, basi pia hata kwenye matawi kuna utukufu. Mahali pa shina pakiwa na afya nzuri, basi matawi pia na afya nzuri. Mahali pa shina pakiwa na mema, basi hata kwenye matawi kuna mema. Unajua Adam kwenye bustani ya Eden alikuwa na ushirika. Very important. Alikuwa na ushirika. Unamuona Mungu Baba, yeye ndiye Aliibuni bustani ya Eden. Bustani ya Eden haikuwa wazo la Adam, ilikuwa ni wazo la Mungu. Alipoikamilisha bustani ya Eden, akajua huyu mtu niliye na ushirika naye anaweza kufanya ninachokifanya. Naomba useme hapo, ninaweza kufanya anachokifanya Baba. Sema tena, ninaweza kufanya anachokifanya Baba.
Kufanya anachokifanya Baba.
Kwa hiyo Adam akajikuta sasa ndani ya bustani ya Eden anaifanya kazi ile ile. Ndio maana hakuna ushuhuda popote kwamba baada ya Adam kuanza kuitunza bustani, bustani ilipauka au ilinyauka au ililiwa na wadudu. Yaani ilibaki na ubora ule ule kwa sababu ushirika. Baba alipoumba wanyama, aliumba wanyama wa kila namna. Kuna wanyama huku Tanzania hawapo. Kuna wanyama wako Ulaya. God. Kuna wanyama kule Ulaya hawapo, wako tu nchi za Afrika. Lakini Mungu alipowaumba, aliwaumba tu, aliwaumba tu, aliwaumba. Lakini yule aliye na ushirika naye akamwambia, sasa wewe kila nilicho nacho unacho, wape majina. Adamu akaanza kusema, we ni tembo, we ni chui, wewe ni kifaru, wewe ni nani, twiga, wewe ni simba, wewe ni nani, wewe ni nani. Bible inasema hivyo alivyowaita ndivyo alivyokuwa majina yao hata sasa. Kwa sababu ya nguvu ya ushirika, tunakuwa watenda kazi pamoja na Mungu, tunafanya kama yeye. Ndio maana sisi sio sura na mfano wa baba zetu, sio sura na mfano wa bibi zetu. Sisi ni sura na mfano wa Yahweh. My God, ndani yetu tumeungwa naye, anafanya kazi pamoja na sisi. Kwa hiyo yeye anajiona ndani yetu na sisi tunamuona tukiwa ndani yake, tunamuona. Sikiliza, mimi nakwambia mtu wa Mungu, acha kujidharau, acha kujiona mnyonge, acha kujiona dhaifu, kwa sababu hauko peke yako. Hauko peke yako. Kwenye ulimwengu wa roho, vitu vinavyokusoma vinashindwa kuelewa. Vinashindwa kuelewa kwa sababu unaonekana wewe ni nuru isiyofikiwa na uharibifu, kwa sababu umeungwa na yeye nuru. Kwa hiyo wewe hauwezi kuwa giza, na wewe unakuwa ni nuru katika Bwana. Sikiliza, sikiliza. Ukumbuke yeye anaitwa nuru ya ulimwengu. Na tukisoma maandiko, fungua Efeso 4:9. Tufungue hapo. Tusome kwanza mstari wa 8 kwanza. Efeso. Hivi is it?
Inasema
Efeso 4, Efeso 5, sorry. Efeso 5. Efeso 5, thank you.
5:9 inasema, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli.
Soma mstari wa 8.
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa gizani, mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Aha. Unaosikia ushuhuda? Anasema zamani, zamani zipi? Kabla hujamjua Kristo. Inaweza ikawa hata ni jana. Jana ulikuwa giza. Asemi, Biblia ni lugha na kanuni. Asemi jana ulikuwa na giza. Anasema jana Jana tulikuwa giza, yaani sisi ndo tulikuwa giza. Lakini tulipoingizwa kwenye ushirika na yeye, sisi tena utambulisho wetu sio giza, tumekuwa nuru katika Bwana. Haleluya. Ukumbuke na yeye ni nuru na sisi ni nuru, kwa sababu ya ushirika. Alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Haleluya. Katika ushirika alivyo ndivyo tulivyo, na hakuna awezaye kubatilisha hata sasa, katika jina la Yesu. Kwa mimi na wewe, kinachotufanya tuingie kwenye ushirika ni kula mwili na kunywa damu. Kwa nakuwa na kiwango cha ushirika leo kwa kula mwili na kunywa damu. Ninapokula tena kiwango kinaongezeka. Ninapokula tena kiwango kinaongezeka. Ninapokula tena kiwango kinaongezeka. Ninapokula mwaka mzima kiwango changu ni cha ajabu. Ninapokula miaka mitatu kiwango changu ni cha ajabu. Ninapokula miaka mitano, my Lord, my Lord. Jehova, nataka nikwambie imefika mahali wachawi wakikuangalia macho yao yanapofuka. Hey, haleluya. Nakwambia waganga wakisema wakulete kwenye vioo vyao ili wakusome wewe ni nani, hausomeki. Hausomeki, kwa sababu ile nuru inayong'aa ni ngumu sana hata kuiangalia, ni ngumu sana kuingia kwenye vioo vyao, kwa kuwa wewe ni nuru hata sasa katika Bwana, kwa kuwa una ushirika na nuru. Praise God. Mtu mwenye ushirika, Mungu Baba anayajali maisha yake, anayajali maisha yake. God. Mwambie jirani yako, unajua the way anajali maisha yako. Hebu angalia shina linavyojali matawi. Angalia shina linavyosumbukia matawi. Lina supply nutrients zote. Lina supply kila kinachotakiwa ili shina liweze kujionyesha kwamba ninatoa support ya kutosha, nione haya matawi yanazaa matunda. Sasa wewe unapokuwa na ushirika, Mungu anajali maisha yako. Oh, nilikuwa tunaimba zamani, anasumbukia maisha yangu, anasumbukia maisha yangu, oh, sitomuacha Yesu anasumbukia maisha yangu, oh, sitomuacha Yesu anasumbukia maisha yangu,
Sitamuacha Yesu anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia maisha yangu,
anasumbukia umama wangu,
anasumbukia ubinti wangu,
anasumbukia na ndoa yangu,
anasumbukia na ndoa,
anasumbukia na kazi yangu,
anasumbukia na kazi yangu,
anasumbukia watoto wangu.
anasumbukia watoto wangu.
Mpe Yesu sherehe na shangwe, haleluya. Ushirika unamuingiza Baba kuyajali maisha yako. Sikia, ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Hesabu 12, hapo utamuona kuna mtu alikuwa na ushirika anaitwa Musa. Musa alioa mwanamke, lakini Musa Myahudi alioa mwanamke Mkushi, mwanamke mweusi, hana nywele nzuri, nywele za kipilipili, ana vimacho vidogo, ana shingo fupi, ana pua imetawanyika, midomo yake ni minene. Hey. Sikiliza, wakasumbuka, wakasumbuka, Miriam na Haruni wakasumbuka, wakaanza kusema pembeni, wanaongea pembeni, nje ya Musa wanaongea, kwa nini kaoa mwanamke mbaya? Kwa nini kaoa mwanamke mbaya hivi? Kwa nini kaoa cheusi kama mpingo hivi? Kwa nini wakati Israeli kuna wanawake warembo? Kwa nini? Kumbe Mungu ana ushirika. Sikiza, mtu mwenye ushirika ukimzungumzia, unajua ushirika wenyewe ulivyo. Ushirika uko hivi: mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Kwa ninapo msema mwenye ushirika, hapo nakuwa nimemsema nani? Aha. Hivi Yusufu upo ibadani kabisa. Ninapomsema mwenye ushirika, simsemi Yusufu. Yusufu yuko ndani ya baba. Sasa anayeona amesemwa ni baba. Kwa sasa baba akasema nitachukua hatua, kwa sababu hawajamsema Musa, wamenisema mimi, nitachukua hatua. Nakwambia majira yamefika, watu wanaokuinukia wataona hatua za kiungu zikichukuliwa juu yao. Alafu wewe utakaa kimya, utakaa kimya kwa sababu tunapokuwa na ushirika hatujipiganii, tunapiganiwa. Tunapokuwa na ushirika hatujitetei, tunatetewa. Oh, alipigwa na ukoma akatengwa mbali na Israeli. Musa ilibidi alie na kulia kumsihi Bwana kwa ajili ya Miriam. Nataka nikwambie, ushirika ni mtamu, lakini ushirika huwa unakuja kwa ushirika wako wa kula mwili na damu. Sema, ee Roho Mtakatifu, nitakula neno lako kama kula mwili na kunywa damu. Sema tena kwa sauti, nitakula neno lako kama kula mwili na damu, nami nitakuwa kama ulivyo. Maana mtu huwa sawa sawa na anachokula. Roho Mtakatifu, wewe umeniruhusu nikule wewe, nikunywe wewe, ili niwe kama wewe, na ushirika wangu na wewe uwe thabiti, na kila anayeniona mimi atakuwa amekuona wewe, na kila anayenisema mimi atakuwa amekusema wewe. Sikia, Abraham alikuwa na ushirika. Mimi napata shida. Upo kanisani kufanya nini? Kanisani ni mahali pa kutengeneza ushirika na Bwana. Kanisani sio mahali pa show. Yaani unapokuja kwenye ibada, ng'ang'ania ushirika wako uende kiwango kingine. Huku hatuanzi kujenga ushirika na watu, tunaanza kujenga ushirika na Baba, alafu Baba anatupa watu. My Lord, my Lord. Sikiliza, Abraham alikuwa ni mtu wa ushirika. Siku God, Mungu anakwenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Mungu mwenyewe anaanza kusema, nimfiche Ibrahim, Nimfiche Ibrahim. Imagine. Aanze kusema nimfiche Liawa, nimfiche Liawa, nimfiche Sara jambo hili. Alafu akiwa anajioji akaona siwezi kumficha. Ndio maana kwenye ushirika siri zote za Mungu zinawekwa wazi. Ai Lord. Huku hamjaelewa bado. Huku hamjaelewa, huku mko Bethlehemu, mko Uyahudi. Nasema hivi, katika ushirika siri zote za Baba zinawekwa wazi kwenye maisha yetu. Ndio unaona katika ushirika anafanya kitu, anasema oh God, mambo ambayo jicho halijaona, sikio halijasikia, mambo ambayo hayajaingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo niliyoyatunza kwa ajili ya hao wanipendao, hayo ninayafunua kwa Roho. Naye Roho hufunua yote, hata mafumbo yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu. Oh God, Mungu ametupa Roho ndani yetu katika ushirika ili tusiwe na siri yoyote mbele zake, kwamba kila alichonacho Mungu paka cha uvunguni tunakijua, paka vilivyowekwa kwenye mafumbo tunayajua. Oh, haleluya. Hakuna kitu cha kwako kinakaa ndani ya Mungu hauwezi ukijua kwa sababu ya ule ushirika. My God. Sikia, mtu ukipata mme mzuri, ukipata mme mzuri utamuona kwenye siri, hana siri. Kwa sababu ushirika wa ndoa ni ushirika wa mwili mmoja. Ukiona kwamba siri yangu kuna dosari, kuna kadosari, unaanza kuona kuna hela siwezi kumwambia mwenzi wangu. Kuna mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi moja, akasema nimenunua kiwanja, simwambii, simwambii. Akajenga, simwambii. Akaanzisha mradi mkubwa wa nguruwe, akasema pia simwambii. Huyo ni mwanamke. Akitoka nyumbani kama tu anaenda hapo raundi, lakini anaenda huko mbali kwenye miradi yake. Siku moja alikuwa anaenda safari, alifika mahali akajisikia joto, akajisikia siwezi, akamwambia mtu, nisaidie, fungua vioo, fungua milango. Akuinuka hapo, akuinuka. Vyote alivyofanya siri vilichukuliwa na watu baki, kwa sababu alikuwa anajua tu yeye. Mbona mmekaa kimya hivi? Kuna nini? Sijawaelewa. Wewe unaweza ukaona siri ni nzuri. Mungu mwenyewe kwa watu ana ushirika nao, hana siri. Hana siri. Utufunulia yote kwa Roho, yote anatufunulia. Paka mafumbo, paka vifundo, anatufunulia kila kitu ili tujue paka tuliokirimiwa, yaliyotunzwa kwa ajili yetu, yaliyohifadhiwa kwa ajili yetu, mambo ya siri yote anayaweka wazi. Sasa wewe unapoingia kwenye ushirika wa ndoa hauna siri. Kama unataka siri, bado hujawa tayari kuingia maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa hayana changu changu. Hayana. Maisha ya ndoa changu chako, chako changu. Mpigie Yesu makofi. Amtaki kwa sababu unasema mwanamume mwenyewe Eti mwanamume mwenyewe kama mlevi, na waona maswali yenu. Na waona eti mwanamume mwenyewe kama eleweki, na waona. Sasa ndio maana hutakiwi kuolewa na kichwa chochote. Unatakiwa uolewe na kichwa. Kichwa kimoja hivi. Biblia inasema hivi, nifate. Na kwenda kumalizia hapo, nashiki meza ya Bwana. Unatakiwa uolewe na kichwa kimoja ambacho Biblia inasema hivi, kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume. Ndio uone hapo hutakiwi kuwa na siri. Kichwa cha kila mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Hiyo ndio hierarchy ya kiungu. Sasa hapa kuna siri, mtumishi. Wewe kama unataka siri itabidi uwe single. Lakini katika kuolewa kila kitu shirika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye maisha yangu na mume wangu, my God, tumewahi kununua viwanja. Sasa mume wangu yeye kwa sababu hana siri, viwanja vyote vimeandikwa Lilian Onesmo Nyakura Ndegi. God. Vyote Lilian Onesmo Nyakura Ndegi. Vyote. Unamuona mtu hana siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu akasema siwezi kumficha. Kumbe ilitokea hapa. Yes. Siwezi kumficha Ibrahim, siwezi. Kwa sababu Ibrahim kwanza ni mtu ambaye ananicha. God. Sasa hili neno ananicha. Hili neno ananicha ni msamiati. Mtu ukiona kwenye Bible yako neno mchaji, ina maana huyu ni mtu anayemheshimu Mungu kuliko chochote. Lakini pili, huyu ni mtu anayempenda Mungu kuliko chochote. Lakini tatu, huyu ni mtu anayemtii Bwana, ndio anaitwa mchaji. Akasema nimfiche huyu mtu mchaji, ni amfichaje? Muulize jirani yako, wewe kuna kitu Mungu anaweza akakuficha? Kuna kitu Kuna kitu Mungu anaweza akakuficha? Joyce hapo unamuuliza nani? Kuna kitu Mungu anaweza akakuficha? Hamna kificho. Akishakupa roho wake, na ukumbuke ukai nje yake, unakaa ndani yake, na wewe unakaa ndani yake. Hamna siri. Hiyo kanuni tu ya ushirika inakufanya hakuna siri. Yeye akikufanyia siri, wewe utawaambia watu nini kuhusu yeye? Leo unaweza kumwelezea Mungu, unaweza kumwelezea Baba mpaka kwenye sakafu ya alivyo, kwa sababu amekwambia kila kitu, ameweka kila kitu kwenye neno lake, alafu akakupa roho yake, akufanya ukae ndani yake, ili kila alivyo uweze kumfunua. Ndivyo ninavyowaona watu waliokaa katika ushirika mtakatifu katika jina la Yesu. Piga makofi kwa Yesu, haleluya. Shangilie Baba, haleluya. Sisi ni watu wa ushirika, na leo hii tutakwenda kushiriki, my God, kwa sababu tunaposhiriki ushirika unathibitika, na unapothibitika vilivyomo ndani ya Baba, unajua ndani ya Baba hamna kansa, hamna kansa. Na kwa sababu hamna kansa ndani ya Baba, na ndani yako kansa haitakiwi. Ndani ya Baba hakuna kisukari, na kwa sababu ndani ya Baba hamna kisukari, ndani yako hakitakiwi. Ndani ya Baba hamna pressure, ya juu wala ya chini, na ndani yako pia haikai pressure ya juu wala ya chini. Ndani ya Baba hakuna vidonda vya tumbo. My Lord, hallelujah. Vidonda vya tumbo vilipotoka virudi huko huko, virudi huko huko, virudi huko huko, kwa sababu asili yako, chimbuko lako halina vidonda. Sikiliza, ndani ya Baba hamna goita, hamna goita, hamna mauvimbe. God. Ndani ya Baba, oh, umeungwa naye, una ushirika naye, ndani yake hakuna dialysis. Is it nimepatia? Dialysis. Ile hali ya kuishiwa damu, unaishiwa damu, unaongezewa damu, kila wiki unatakiwa uwe na fedha nyingi ili kila wiki uwekewe damu nyingine. My God. Ndani ya Baba hakuna utasa, hakuna ugumba. Kwa hiyo hata wewe ambaye unatoka katika shina yeye, hautakuwa mgumba wala hautakuwa tasa. My God. Ndani ya shina hakuna sumu, hakuna sumu. Nataka nikwambie, hata ulikula vyakula vya sumu, leo vinasafishika vyote, vinasafishika vyote. Ndani ya shina hamna nuksi, hamna balaa, hamna laana. Na wewe ndivyo ulivyo, hauna nuksi, hauna balaa, hauna laana. Niwaone watu wanaoelewa na kuamini. Ndani ya shina hamna umaskini, hamna umaskini, hamna ufukara. Nataka nikwambie hivyo ulivyo ni majira ya mpito tu, lakini wewe sio maskini. Wewe sio maskini. Aliufanyia kazi umaskini wako, alichukua umaskini wako akakupa utajiri, na yeye ni tajiri. God. Mwambie jirani yako, lilivyo shina ndivyo nilivyo. Usiseme ugonjwa wangu, ugonjwa wangu, vidonge vyangu, daktari wangu, hospitali yangu. Sema tu Yesu wangu, Roho wangu Mtakatifu, neno langu. Hey, piga kelele kwa Yesu. Umeungwa na shina. Hakuna mtu wa kukuloga wewe, hayupo. Hamna mtu wa kukuloga. Kwa maana ipi? Haulogeki. Hey, kama mtu anaweza kukuloga, aloge shina. Aloge shina. Kama shina lilogeki, haulogeki. Niwaone mashahidi wa neno mahali hapa. Kuna dada mmoja alifanya kazi kwenye ofisi moja ya purchasing kwenye idara moja ya serikali. Sasa alipoletwa, yeye aliletwa kama msomi, lakini purchasing pale ilikuwa inafanywa na wazee, watu wanaofanya kazi kwa uzoefu. Kwa akapelekwa hiyo ofisi kutoka amesoma kozi ya purchasing, amefanya vizuri, wakamchagua aende kwenye taasisi. Sasa kwenye purchasing ndo kuna mianya ya watu kula hela. Basi mlokole akafika pale. Kwa hiyo akaanza kutambulishwa, anatambulishwa. Wale wazee wakamwambia, wewe hata wiki moja hautakaa hapa tena, utaondoka bila kuaga. Tutakumaliza. Kumbe huyu ana ushirika. Sema ushirika. Ana ushirika. Yeye akawa amejiamini tu, mdogo, mdada mdogo, kajiamini akakaa kwenye kiti. Kesho asubuhi alipoingia kwenye kiti, ile anataka kukaa, Joka kubwa likatoka nyuma ya kiti likamuinulia kichwa. Yeye alishaiona hiyo vita, alishaiona. Sikiza, hakuwa nyoka, kilikuwa ni kitu kimetengenezwa. Kama mimi nilivyowaambia last time kwamba nililetewa njiwa, lakini hakuwa njiwa. Kilikuwa ni kitu kimetengenezwa, kimevalishwa maandishi mekundu. My God. Yeye yule dada akasema, akamwambia yule nyoka, kama Kristo aishivyo, kufa. Ile nyoka likaanguka pwichi. Wale waliomtegea wakijua kwamba watamkuta amekufa kwenye kiti. Alipoingia wa kwanza akaanza kusema, huyu dada anamwambia, karibu nikusaidie nini? Joka lao liko chini. Wanasema hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Nakwambia ofisi nzima ilitaharuki kwa ajili ya mtu mwenye ushirika. Nataka nikuambie wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Hey, hallelujah. Wewe sio wa kawaida. Wacheze na mwingine, lakini wewe uchezewi. Wamjaribu mwingine, lakini sio wewe. Haufikiki, haugusiki kwa sababu ya ushirika. Pigie Bwana makofi na sifa. Sikiliza, usikubali kuhimizwa. Ni majira ya wewe kula mwili na kunywa damu. Hayo ni maisha yako. Leo tunapokwenda kushiriki mwili na damu, hiyo itaonyesha kwamba ni ishara ya nje ya maisha yetu ya kila siku. Haya ndiyo maisha yetu, kwamba sisi ni walaji wa mwili wa Kristo na ni wanywaji wa damu ya Kristo. Ni daily. Kabla sijatoka nimekula, nikienda na kula, nikirudi na kula, sijalala na kula, nikiamka saa 8 na kula. Hiki chakula hakina muda, hakina muda. My God, hakina mipaka, kwa sababu ndani yake hakina sumu, kina uzima tu, kina uhai wa Mungu, kina mamlaka ya Mungu, hakina uharibifu. Unaweza kula muda wowote. Hiki sio kama chakula cha kawaida kwamba kina muda. My Lord, mfanyie Bwana sherehe na sifa. Tumeanza program ya kusoma neno. Unaweza ukawa unasuasua, unaweza ukawa unafikiri kama ukisoma fulani atafaidika. Hayo ni maisha yako, yape thamani, kwa sababu wewe pekee ndio umetengwa kwa ajili ya uthamani wa kula mwili na damu. Wewe tu, sio wote, sio wote. Ukiangalia kule nje kuna watu wanakula malimbwata, vitu vya ajabu ajabu. Watu wanakula vinyesi, vitu wanakunywa mikojo, vitu vya ajabu ajabu. Watu wanakula udongo, wanakula vitu havieleweki. Watu wengine wanapewa nyasi, wengine wanapewa mafuta ya taa, lakini wewe umepewa kula mwili wa Yesu na kunywa damu ya Yesu, na itakuwa imetosha kwenye maisha yako. Hey, nawaona mashujaa wanaopindua ulimwengu. Biashara utafanya na hela zitakufuata. Nakwambia hela zitakufuata, kwa sababu unapokuwa unakula hii damu unakuwa kivutio, unakuwa kivutio.
Mimi nakwambia unakuwa kivutio, kwa sababu Biblia inasema kwamba anasema viumbe vyote vimekaa katika hali ya kuugua, vikiwa na utungu, vikilia na kuomboleza, vinasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Vinasubiri watu wanaokula mwili na wanaokunywa damu. Watu wanaokula mwili na wanaokunywa damu. Na nawaona mchana wa leo watu wanaokula mwili, wanaokunywa damu, nao wanaviweka viumbe vyote si katika kuugua, wanaviweka viumbe vyote katika raha na pumziko. Hata fedha zitakuwa na pumziko, zitakuja kwako, zitasema nataka unimiliki fedha, nataka unimiliki wewe, una jina la Bwana, una harufu ya damu, wewe ni wa thamani, nataka unimiliki. Fedha zitasema, oh Jehova, chapia Yesu makofi na sifa. Na waona viumbe wa ajabu wanaokula mwili na damu siku zote za maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. My God. Ndio maana wewe sio kama mnyama. Mwanadamu asiye na Yesu hana tofauti na mnyama. Kwa nini? Kwa sababu ana pumzi tu. Ana pumzi tu. Na wanyama wana pumzi tu. God. Lakini wewe una uzima. Una uzima. Nini? Maisha ya Mungu yanakaa ndani yako. Alafu ye mwenyewe God anasema mimi mtanijengea nyumba namna gani? Mtanijengea nyumba namna gani mimi nikae? Alafu anasema huko duniani ndio nimeweka miguu yangu. Nimeweka miguu yangu mimi mwenyewe wote sitoshi, ila miguu yangu ndio inatosha huko duniani. Alafu anasema nakaa ndani yako. God, ujijue, you are so big. Mungu anatosha ndani yako. Anatosha ndani yako. Huko duniani hatoshi, lakini ndani yako anatosha. Ningewasikia watakatifu wakipiga kelele, haleluya. Maisha yako ni mengine. Jini lolote litakalotumwa litakolapsi mbele yako. Nakwambia shetani mjinga yoyote atakayetumwa ataanguka mbele yako. Nakwambia mchawi yoyote atakayetumwa ataanguka mbele yako. Mtego wowote wa uchawi utakaotegwa mbele yako utateguka mbele yako. Mtu atakayeiba nguo yako yoyote akasema naipeleka ili ifanyiwe uharibifu, nataka nikwambie oh Jehova, watakachokutana nacho hata kielewa, kwa sababu wewe na nguo yako ni mmoja, na wewe umeungwa na Bwana. Na tazama Bwana yuko ndani ya nguo zako. Kwa hiyo uchawi hauwezi kushika hata nguo zako. Haiwezekani kukuroga kupitia nguo zako. Haiwezekani. Ni majira mapya. Ni majira mapya ya watu wanaokula mwili na wanaokunywa damu. Ni majira mapya. Wewe si wa kawaida tena. Nataka uwe mbabe kwenye biashara yako, uwe mbabe pale unapotembea, uwe mbabe njiani. Wewe sio wa kawaida, wewe sio kama wanadamu wengine, wewe sio kama majina uliopewa na wazazi wako, wewe sio kama ukoo wako, wewe ni kitu kingine. Piga kelele kwa Yesu. Yeah! Simama kwa miguu yako. Yeah! Sherebosata.